Babe,
Niambie mpenzi.
nimeenjoy sweetheart.
Na mimi nimeenjoy sana mpenzi wangu.
Babe, unaniahidi hutaniacha kweli babe?
Naam. Sana kuachaje kwa mfano mpenzi wangu. Mtoto mzuri kama wewe, vishavu vizuri hivi.
Kweli?
Siwezi nikakuacha.
Nakupenda sana mpenzi wangu, lazizi wangu.
Nakupenda zaidi. Naachaje kukuacha?
Mimi na hofu najua babe.
Siwezi nikakuacha kwa kweli.
Kweli?
Sema tatizo ndio hivyo tu.
Ni promise.
Siwezi nikakuacha kwa kweli. Mpenzi wangu, siwezi nikakuacha, nakupenda sana.
Kweli? So kwa mfano mume wangu akaja kaniacha utanioa kweli?
Mimi nataka kama leo akuacha nikuoe.
Kweli mume wangu? Tafurahi mpenzi wangu.
Basi fanya hivyo basi.
Utakuja lini tena?
Kwenda.
Upepo vuma mashariki, unipepe kwa magharibi, na roho ipone. Labda ungesema kwa lipi ambalo sikufai, na ukipata muda uje unione. Nimezama meli feli, shilingi naelea, au ule ujazo wa bahari umeshapungua, kule kunipamba pamba kwa zawadi, kujitungisha vimeseji, mapenzi mabaya hapana, po majaliwa siku
Mume wangu. Ah,
Mke wangu,
tukija
eh.
huyu ni nani?
Huyu kakaangu.
Kakako vipi? Mbona mimi simuelewi kama kakako huyu?
usisite kunisalimia,
Mungu wangu. Kakaangu huyu, nishakwambia ni kakaangu.
Oya bro.
Sasa mbona unataka
Bro, huyu ni mke wangu bro.
kama
kumunini?
Bro, huyu ni mke wangu. Nimetoa mahari.
hatunapishana.
Kwani mimi na makosa gani?
Kakako kivipi? Mbona mimi simjui kama ni kakako?
Nishakwambia huyu ni kakaangu. Naomba mwache kwanza. Tuongee.
Sasa kwani mimi
Mwache.
Bro,
na
Hey, hey, hey.
haiwezekani mwachaje vipi wakati
We, we, we. We vipi?
Labda ungesema kwa lipi ambalo sikufai, na ukipata muda uje unione.
Nini?
wewe unaamua kunifanyia hivi sasa hivi?
Nisikilize nikwambie.
Kila kitu nafanya kwa sababu yako.
We shut up, shut up. Nimekwambia yule pale ni kakaangu. Nachokuwa ukila hapo ni kitu gani?
Kakako kivipi mnashikana?
Kwani mtu kakake ndo hawezi kumshika?
Sio kama hivi, distance kama hii. Kama ungeona na mwanamke ungekubali?
Ndio. Ndio ndio kubali, sikubali kwa nini?
Ah, mke wangu sikubali.
Ah, we, sikiliza nikwambie, usinipande kichwani, sawa? Tumeelewana sijui?
Kivipi?
Kivipi uelewi au?
Kivipi?
Nimekwambia yule ni kakaangu. Unataka kumpiga ili iwaje? Eh, siku hizi hauniamini tena, si ndio?
Haiwezekani, hata kama wewe.
Haiwezekani nini? Haiwezekani nini? Wewe mwanamume uko vipi kwanza?
Ah, mimi mke wangu mimi sikubaliana nalo.
Wewe usinipande kichwani tafadhali. Umenisikia? Kama vipi? Tuachane, mimi naondoka.
Mke wangu, usifikie huko, usifikie huko mke wangu tafadhali.
Niache, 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 niache.
Basi ya tufanye ishi. Tufanye ishi mke wangu.
Mkeo nani? Mwangalie kwanza.
Mke wangu mimi ndio nakupenda. Mke wangu. Kwa hiyo mimi naenda kwenye harakati, si unajua asubuhi tena.
Njema baby. Oh, usijali.
Akiwa makini. Sitaki usilete mambo kama ya jana unajua.
Usijali.
Unaniahidi. Nikija mara hii mimi sielewi. Mimi sijui cha kaka, sijui cha nani, mimi navunja tu.
Usijali, usijali, yani usijali.
Haya.
Basi unanipenda bwana.
Nakupenda sana. Yaani wewe mwenyewe unaelewa.
Nakupenda pia.
Lakini nakuomba mke wangu, chonde chonde.
Usijali baby wangu, usijali.
Haya sawa. Kwa hiyo kila kitu sawa.
Safari njema, kazi njema.
Pesa zinatosha ile. Haya, mimi ndo zangu kazini.
Haya, poa, karibu maisha. Safari njema.
Haya sawa. Baadaye.
Haya, poa.
Nakupenda.
Nipigie kaka, sijui uko wapi sasa hivi. Halo kaka.
Halo.
Uko wapi sasa hivi?
Niko zangu mole hapa sasa hivi.
Ah, uko mole hapo? Da, na shida na wewe maana na
Tatizo kidogo nataka tuongee.
kuna nafasi?
Sawa basi, hakuna tatizo.
Okay, basi nakuja sasa hivi.
Haya, sawa. Sawa sawa.
Ah, vipi kaka?
Fresh kwema?
Tena.
Harakati.
Alhamdulillah. Salamu alaykum.
Safi kabisa. Nipo, si unajua humu tena mazingira humu. Na kaka tunapunguza mawazo, mambo mengi kichwani.
Da. Kaka bwana, mimi nimekufuata na tatizo. Na nimekaa nimefikiria, nimeumiza kichwa sana, lakini nikaona nikushirikisha.
Ndio.
Kutokana nimekaa nikajiuliza sana, nimekosa kupata jibu.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona wewe ndo mtu wangu ambaye mara nyingi huwa unashare sana vitu.
Ndio.
Acha nikueleze hivi sasa. Bwana kaka, mimi jana nilipokuwa narudi zangu kazini, nimkuta mke wangu amesimama na mwanaume mwingine nje ya mlango wangu nyumbani kwangu, wakiwa wameshikana. Lakini wakati namfuata yule mwanaume, nimemshikilia ili nimwadhibu, mke wangu akaja akamzuia, akamkinga, akasema kwamba yule ni kaka yake, na mimi sitambui kama yule ni kaka yake, na sijawahi kujua kwamba yule ni kaka yake.
Ndio.
Sema kaka zake wote nawajua. Sasa hichi kitu kinaniumiza kichwa sana, nashindwa kufikiria, nashindwa kuamua.
Sasa unajua, kwa akili yangu mimi hapo haraka haraka, ndugu yangu hapo mkeo anakusaliti.
Ha?
Hivyo hivyo mkeo anakusaliti.
Una hakika gani?
Sasa kwa mujibu wa situation ambayo wewe unanieleza kiuhalisia kabisa, kwa mwanamume mwenye akili zake timamu, kwa mazingira ambayo unakutana nayo wewe kiharaka haraka, alafu mtu anakwambia huyu kaka yangu, wakati kaka zake wote unawafahamu katika familia, kaka huyo kaka gani?
Pengine ni kweli kakake.
Kaka huyo kaka gani? Huo kaka wa binadamu wa ubinadamu pia mtu unatakiwa kuona wivu, maana sheria inaruhusu kumuoa. Afueni hata ingekuwa kaka wa baba nitoke, mama nitoke pia. Wewe kaka huyo kaka gani? Tena nyumbani kwako eh? Mazingira gani au shehe wangu? Mimi sijaliona kwamba ndo kwanza leo wewe umeona. Mimi nimeona zaidi hapo, kama na siku mbili tatu nimeona, na sikuwahi kuja kukwambia
Kwa hiyo ina maana kaka, unajua ile.
nalifahamu na nimeshindwa kukwambia kwa sababu mambo ya wanandoa waachie wenyewe. Kuna msemo anasema mambo ya Ngoswe muachie Ngoswe.
दिलों की बात नहीं जानते ये सब ज़ुबान वाले, वफा को जुर्म समझते हैं।
Kwa hiyo baby.
Lakini babe, unavyofanya si vizuri, unajua babe.
Kwa nini?
Mimi nataka angalau basi ndio angalau pizza.
Tatizo mimi sina hela banki ile. Unapenda kula kula mwembamba basi tu.
Jamani. Mimi sasa tuondoka jamii, sijawahi.
Hebu tulia kwanza. Sasa tukakae pale tupumzike, ndio tutajua. Tuanze huko.
Baby na wewe.
Hebu tulia. Tuangalie hizo gari. Okay, penzi.
Moyo wangu sasa unadunda, kila nikipita sura yako nakumbuka nilivyokupenda, si mchezo wala story, na kula karaha nikikosa sauti yako baby. Ulipoingia maisha yangu yakawa bright, nikajua hii ni ndoa hadi mwisho wa life, lakini penzi limekuwa kama movie, kila siku drama, lakini bado nakupenda truly. Kyunki tum hi ho, mera tum hi ho, ab tum hi ho, mera tum hi ho.
Baga mpenzi wangu, si unajua sasa hivi mimi sina hela.
Ushaanza mambo yako. Jamani, yana samehe huku mmekuja kufanya nini? Mmekuja kuangalia watu tu.
Lakini tumetoka nyumbani tumekula ujue.
Hata kama mpenzi wangu.
Baga sinunulie. Hii sasa sina pesa kuchezea sasa hivi kila wakati baga tu.
Basi urojo.
Uroje pesa nyingine.
Babe.
Haya.
Babe, lakini nikwambie kitu.
Niambie.
Huko Forodhani kuzuri.
Nzuri. Mimi nilijua ndio maana nikakulipa hivi. Sababu najua sehemu zote nzuri.
Yaani ukitoka hapo kwanza unanipeleka wapi?
Kutoka hapa labda siku nyingine kwa sababu leo siku nyingine.
Nitaki.
Unajua mimi mtu wenyewe mambo mengi.
Babe, mimi nataka tuende sehemu kule tukaenjoy.
Naam baby. Baby, unajua tumetoka mbali kuzunguka kote kutupumzika. Mimi nimechoka bana.
Hapana, mimi mwenyewe sijaridhika babe, na alafu unajua leo weekend kila mmoja na mtu wake anaenjoy, si unaona mwenzako
Naona lakini baby, si unajua tushazunguka sana kule. Kwa hiyo itabidi sasa tupumzike.
bwana.
Mama,
Ushaanza mambo yako, mi sitaki.
mimi nimechoka bana. Baby, nimechoka. Jaribu kunielewa basi.
Sasa wewe kila wakati unakuwa unachoka, mi mbona sijachoka sasa?
Sisi ndio nimechoka, tushazunguka, kwani sisi tumezunguka kule.
Hapana babe, twende japo kule, japo angalia kule kuzuri, twende kule kule,
Afu wewe una mshipa. Tupumzike kwanza, kama dakika 5 tutaenda. Sasa hivi tupumzike, mimi nimechoka bana.
utanipeleka lakini
Nitakupeleka. Yaani wewe
baadaye utanunulia pizza.
nitakununulia kuku, nitakununulia kila kitu nakupa.
Kweli?
Ha?
Nipewe nini tena mie jamani? Kweli babe, msije unanihashua alafu ninunulie kitu.
Kweli? Wewe nakuashia. Baby, mbona unafanya maneno ajabu?
Takarana mimi na wewe.
Eti nakuashua. Simu hiyo subiri kidogo. Boss.
Nini?
Boss.
Pokea.
Hello boss. Naam, naam. Nije kazini. Lakini boss, mimi niko off. Haya sawa basi, nitajitahidi nitafika sasa hivi hapo. Haya, nakuja. Nimeitwa kazini kidogo, kuna dharura.
Niache.
Baby, mbona kwa kama hivyo? Mimi sijapenda hivyo. Mimi mwenyewe ndo kama hivi imetokea dharura, hii ni dharura. Huyu ni bosi. Sasa mimi nitamkataliaje? Na mimi ndo ananifanya Mpaka maisha yangu kama hivyo yanaendelea.
Sasa mwenyewe hajui kama si weekend upo na mke wako hajui.
Najua, lakini dharura, emergency.
Sasa utaondokaje babe? Utaniondokaje? Utaniacha mimi peke yangu hapa kweli?
Dakika 30, dakika 30 tunaenda narudi.
No babe, hakuna msende. Usende.
Sasa tunafanyaje haya masuala ya kazi?
Unanipenda? Usende.
Sasa mbona unatia mapenzi kwenye kazi lakini
Sasa babe, leo weekend kila mmoja anaenjoy na mpenzi wake, unajua.
najua kama weekend, lakini hii emergency dharura nitafanyaje?
Babe, unakuwa kazi unaweka mbele kuliko mimi babe. Ah, bana unanikera, sitaki bana, niache.
Hapana, hapana. Baby, baby, angalia. Nisikilize baby. Unajua kama wewe boss ndio kila kitu. Sasa mpaka unaona sisi tunakuja huku tunapendeza ni kwa sababu yake. Kwa hiyo nitakapodharau wito wake mimi nitaharibu. Nakuomba, nitajitahidi nitarudi mapema. Please. Kweli ndio mimi nakupenda. Kwa hiyo baby, Marosi.
Lakini usichelewe.
Sielewi.
Umeni promise.
Promise. Yeah, nakupromise.
Okay.
Nakupenda.
Nakupenda pia babe.
Haya, baadaye basi.
Na salama.
Uwe makini.
Sawa.
Bye.
Hello. Mambo.
Sawa.
Hivi mambo.
Sawa.
Sema leo.
Mzima.
Jambo.
Yeah.
Naona uko mwenyewe vipi unamsubiria mtu? Hapana. Samahani. Yaani nimepita nimekutia nimekuwa na wewe.
Mi. Umevutiwa na nini?
Jinsi ulivyo kitu kama hivyo. Naweza nikapata namba yako. Dada. Poa sana. Kama utojali tutoke kidogo tukatoka japo kwa.
Niponye, niponye, niponye roho yangu, fanya nipone, nipone, hofu ndo maradhi yangu. Ah, sema unanipenda, sema, sema unanipenda, sema, sema unanipenda, sema, sema unanipenda, sema.
Bro, vipi?
Fresh.
Kuna mwanamke hapa nilipita naye mara ulimwona?
Nyasi kama ameenda hivi. No, ameenda hivi.
Nenda hivi.
Eh.
Ah, okay, poa, asante.
Ila pole sana bro.
Kwani?
Chunga mzigo wako.
Okay, sawa.
Nadhani umenielewa.
No. Okay. Basi.
Da. Azoa ya mapenzi haya.
Mimi ndo maana sishughuliki nayo, natafuta kazi mimi. Aise, hii ndo dunia, lazima utafunzwa.
Mume wangu anakuja, ondoka, ondoka.
Yule nani?
Ni mtu tu kaniambia nimwelekeze kwa hali hapa juu, ashaenda zake. Niambie.
Mbona wasiwasi? Na kwa nini pale uondoke?
Hamna, kana mimi nimemsindikiza mpaka hapa. Sasa mimi mwambie asifiki mbali, maana na kwa hiyo wasiwasi wako tu mume wangu.
Niache, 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 niache.
Usinitesesi. Sasa nikuache nini babe? Mbona ushabadilika?
Nifanyie mtoto sasa.
Sasa umekuta nini hapa mpenzi wangu?
Na kwa nini pale uondoke? Kwa nini pale uondoke?
Lakini nimeondoka kwa ajili yake, kaja kuniomba nimpeleke sehemu, mimi nimefika mpaka
Kuhusu mwanamke ambaye namkumbuka ile siku ile ile. Ndiyo le. Ndiye.
Fika sasa hivi hapo, unajua huku kulikuwa kuna foleni kidogo sasa. Najitahidi sasa hivi nafika. Kuhusiana na ile project haina shida, tutamalizia kwa sababu unajua sasa hivi nimezongwa sana, lakini si unajua nitajitahidi. Haya sawa, mimi haina shida.
Hii dunia hii kweli ni mapito. Da. Oh, mambo vipi? Vipi bro?
Fresh.
Vipi? Poa lakini.
Poa kama kawa.
Kama kawaida fresh eh?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida poa lakini.
Mambo mengine fresh. Hivi bro, kama nakukumbuka,
Wapi?
nahisi kama Forodhani.
Ah, okay, haya kweli nakumbuka. Vipi lakini?
Shukuru Mungu.
Salama lakini.
Salama.
Tumekutana.
Kwema lakini. Okay, sawa. Subiri bro. Bro, samahani. Kuna kitu nataka nikwambie. Bro, kuwa makini sana na kitu ambacho unakitunza. Kwa ujinga, kaa chini ufikiri.
Ehe, niambie bibi wangu.
Unajua nini? Nimezama kwenye kina kirefu sana cha bahari ya penzi lako, yaani uzuri wako nifanyisha kitu gani? Ila sihitaji mtu yoyote aje kuniokoa kwa sababu nimeridhia kuzama,
Kwa nini?
kwa sababu yani hivyo, unajua ndo mara ya kwanza katika maisha yangu kukutana na malaika ambaye anatembea hapa duniani.
Mi
Hamna mwingine, ni wewe tu. Unajua uzuri wako, taswira yako imekuwa kivutio pekee kwenye macho yangu. Sina hata macho yako mwenyewe, macho laini fulani, nikuangalia, nikutazama lips vyako muda wote, taswira yako imekuwa hainitoki machoni. Kila nikikaa, kila nikiwaza, nikifikiria, waza ni wewe, sina mambo mengine.
kweli?
Ya, hakika nimezama kwenye kina kirefu sana cha bahari.
Rajwa. Huyu nani? Eh? Nakuuliza wewe huyu nani? Rajwa, nikufanyie nini mimi uniamini kana nakupenda? Eti nikufanyie nini uamini kana nakupenda Rajwa? Mbona mimi kwako najitoa sana lakini eh? Wewe kunichiti na huyu mimi? Sharobaro ambaye alikuwa hajielewi.
Eti Raju, mbona nimejitoa sana kwako? Okay, nimekusamehe mara kwanza, nimekusamehe mara pili, na huyu nani sasa hivi? Niambie mwenyewe sasa hivi, huyu nani? Rafiki yako ndo mnakaa hapa? Na nani alikupa ruhusa kutoka na wewe nimekuacha nyumbani? Eti
Nimetoka tu mara moja.
nani alikupa ruhusa? Raju, unajua mimi itafika wakati nitachoka Raju. Raju, mimi nakupenda. Raju, nifanye nini basi unielewe kama mimi nakupenda? Eh? Au nikupe pesa ya manyumba? Raju, unajua kama mimi nimekuoa wewe mke wangu wa ndoa. Mpaka nimekuoa ujue nakupenda Raju. Huyu anakudanganya tu. Raju, kwa nini basi uniheshimu? Mara ngapi nishakusamehe ukaniahidi kwamba Raju, naumia. Ila kaa ukijua siku zote huwezi ukajua thamani ya kitu mpaka kiondoke. Raju. Bro, bro, huyu ni mke wangu wa ndoa, nimemuoa. Hujui jinsi gani mimi nimetoka naye mbali huyu bro. Nampenda mke wangu bro. Mpenda. Unajua nini sasa?
Nikuulize za wapi? Mara siku nini?
Naenda kazini.
Kwani tumepanga vipi asubuhi mimi na wewe?
Kwa nini?
Unajifanya hujui eh? Haya, nikuulize, vyombo kushakosha?
Vyombo?
Fagia kushafagia? Mfanya kushangaa ushangaa nini?
Aka, tangia lini? Tangia lini unaniambia hivyo mimi? Mimi nikaosha vyombo. Wewe si ndo kazi yako?
Kwa nini? We mwehu eh? Haya, nataka sasa hivi rudi ndani. Kufagia, uanze kufagia chumbani, halafu anzie nje. Umenisikia? Mimi nataka toka sasa hivi, halafu ndio ukitoka sote ili tutoke humo ndani abaki na. Sikiliza nikwambie. Naomba urudi ndani. Ulivyokubaliana mimi nawe sio hivyo eh? Ufagie, uoshe vyombo, hakuna cha hapa. Unasoma, unaandika.
Ajabu ya Musa. Yaani mimi nikaoshe vyombo, alafu kazini aende nani?
Kwani vibaya? Mwehu baya nakuuliza, mimi si mkeo?
Alafu angalia sana mdomo wako.
Mimi si mkeo?
Mdomo wako utakuponza huo.
Rudi. Nakwambia rudi.
Wanawake wengine bwana.
Pumbavu nini? Haya, nataka upesi upesi uje unipikie. Haya.
Sasa si ndo naenda?
Nenda upesi.
Mwanaume ovyo, mwangalie umpenda vya bure. Fanya haraka uje ufagie huku. Basi. Umpenda vya bure eh? Mwangalie kwanza mwanamume ovyo nyo.
Sasa kumchosha bwana. Yaani mwanamke anagubu mpaka kero yani. Mweupe tu wenyewe kujichubua. Mchoka hivyo basi.
Hey, leo wai unjifanya kunyamaza kimya eh? Na unyamaza na unikeri. Na leo hutaki mundani. Unaniletea mimi upumbavu. Sijui nitoke. Aha. Sina, ananiletea mimi ujinga. Mimi napendwa hapo. Hello. Mambo. Uko wapi? Hai, nimekumiss baby. Basi baadaye nakuja saa. Yupo leo nimemwambia nisitoke mundani, kwa hiyo leo usijali. Nina fagio huko nje. Haya, poa, nakupenda. Okay. Tena mtu na bahati zangu, mambo sio hayo. Analetea mambo fyoko eh. Leo mie niletea mambo fyoko mie. Bali ya mjini ndio hii.
Ehe, wapi tena?
Unaniuliza wapi tena?
Ehe, tena sikuulize.
Unataka nini?
Kwani mimi si ndo mumeo?
Unataka nini?
Kwa hiyo sipasi kukuuliza.
Hata kama unapaswa kuniuliza, unataka nini kwani? Mimi natoka. Natoka naenda zangu kwenye harakati zangu huko, tutaonana baadaye. Okay.
Wewe umenizuia mimi nisiende kazini.
Ndio, usiende kazini.
Nifanye kazi huko. Sasa wewe unaondoka unaenda wapi sasa hivi?
Natoka. Kwani una shida? Kuna shida?
Kwa hiyo ina maana mke wangu sasa hivi hatusikilizani. Eh?
Kwani nikuulize swali. Wewe nilivyokuambia umalize kazi, ushamaliza kazi? Ushamaliza kazi zangu?
Wewe mwenyewe hata hujisikia hata aibu kuongea maneno kama hayo kwa mumeo?
Mimi si mkeo. Basi una haki kunifanyia. Mimi ni mke wako wa halali, una haki kunifanyia kila ambacho nataka mimi. Ushanifahamu sijui? Umenielewa?
Au kisa mimi kukupenda ndio unanifanyia hivi yote?
Ah, mimi sikupendi au vipi?
Nakunyanyasa?
Sijamaanisha hivyo, sijamaanisha hivyo, lakini haiwezekani.
Ehe, umemaanisha nini?
Yani wewe unaniamrisha mimi, mimi ndo mume, natakiwa mimi ndo nikuamrishe wewe.
Aha.
Iweje wewe ndo unanipelekesha kama mimi ndo mke huyu?
Kwa hiyo mimi nakupelekesha. Kwa hiyo wewe mimi nakupelekesha, si ndio? Kwa hiyo unanyanyua mdomo wako kuniambia mimi nakupelekesha. Makubwa leo mbona? Kwa hiyo wewe wakunyanyua mimi mdomo ukaniambia mimi nakupelekesha. Eh?
Lakini mke wangu haupasi kuniambia hivyo mimi ni mumeo.
Eh, haya umekaa hapo ndio nini?
Hamna, mimi siondoki hapa.
Eh?
Siondoki, nishakwambia siondoki.
Uondoke?
Eh, siondoki. Unaenda wapi?
Unataka nini? Unataka nini?
Yaani mimi siondoki. Kama mimi mume hapa leo mimi siondoki.
Eh. Kwa hiyo wewe unataka kushindana na mimi, si ndio?
Sijui, lakini mimi nishakwambia siondoki.
Mwehu wewe.
Utajua wewe.
Naomba unipishe.
Siondoki.
Naomba unipishe.
Siondoki, nishakwambia hapa na hutoki leo.
Naomba unipishe. Usikie eh? Mjifanya mjuaje siku hizi eh?
Mimi ni so wa kwanza kuumizwa, walitendwa matajiri, sembusemi wa sifuri.
Na usije ukatoka.
Na nakujua kwa kumsingizia shetani. Mimi ni so wa kwanza kuumizwa, wanatendwa matajiri, sembusemi wa sifuri. Na nakujua kwa kumsingizia shetani.
Mbona mke wangu amebadilika sana hivi? Na mbona amekuwa hivi? Je, amesahau wapi nilipotokea mimi na yeye? Amesahau wapi nilipomtoa? Na mbona kwake najitoa sana mimi? Eh? Sina uwezo huo, lakini nachokipata nampa.
Yule kijana anaenda wapi hapa? Ah, sio mwizi lakini yule. Maana kaja hapa, kajificha hapa. Hapa sasa kapita hivi. Kama sio mwizi yule.
Hello. Nishafika hapa. Haya poa.
Ah, umefika. Kwanza nguhadi kipenzi changu.
Nasoma kapsheni zako Zinanitia simanzi na kufara kijiba charo, kunirudia hawezi, sikufichi na picha zako, kuzifuta ndo kazi, kikwapi kile kiapo, kweli konyo mapenzi. Mabadiliko yalikuja pale ulipona kwamba nimekosa cha kukupatia, sina macho na papasa kama kipofu nashindwa kuona, yapo mengi niliyotaka kutimiza ikashindikana, haitoshi.
Umechoka? Wangu?
Yes baby.
Fanya njoo bwana, mimi nimechoka.
Oh, usharudi baby. Nakuja wewe.
Ah, mimi siingii ndani sasa hivi. Ah.
Eh?
Njoo huku niletee busati, mimi huko siji.
Nakuja, nakuja.
Nimechoka mimi, nataka nipumzike hapo maana huko ndani joto.
Ah. Eh. Haya, subiri nitafute sasa.
Ah, uweke tu hapo second ndani, naona kuna mizigo yangu.
Kipenzi changu.
Choka. Ngoja kwa huko.
Habari za kazini?
Nzuri.
Vipi kazi?
Alhamdulillah. Umeshindaje mke wangu?
Safi. Niambie.
Oh.
Naona umechoka nini?
Ah, nimechoka. Vipi lakini umekula?
Pole. Haya, sina kusubiri wewe.
Ah, sasa mpaka nisubiri mimi. Mimi najua muda sitabiriki.
Hamna, sina najua tena.
Ah, mimi siku zote nakwambia. Ukiona mimi nimechelewa wewe kula.
Siwezi peke yangu.
Ah.
Siwezi. Sasa mimi bila wewe, mimi siwezi kukaa nisile.
Mimi sipendi ujue, sipendi. Haya sawa, lakini mimi siku ya pili sitaki. Sasa wewe ona kama sasa nimerudi usiku, tangia mchana ujala.
Ndio nasubiri wewe mume wangu.
Ah.
Sasa mimi nitakulaje peke yangu peke yangu?
Haya, okay, basi sawa, tuachane nao. Mke wangu, unajua nini? Nimechoka kweli, lakini nimekumisi sana. Kwa hiyo mke wangu, haya naongea unielewe au vipi?
Hivyo sio mwelewa? Sio mwelewa na kuuliza.
Kwa hiyo
Jamani, mimi na mwanamume na dume dume mndani. Wewe muelewe wewe ndani.
unasubutu kuniambia hivyo mimi mke wangu? Yaani mimi dume dume, kwa hiyo hivi ninavyofanya vyote hivi mimi havina thamani, au sio?
Cha ajabu kipi? Cha ajabu kipi?
Ah!
Cha ajabu kipi hapo?
Kistaajabu ya Musa utakutana na Firauni.
Eh?
Kwa hiyo cha ajabu kipi? Maanake ujali wewe, ujali kuhusiana na hisia zangu mimi, au sio?
Hebu niache.
Mke wangu unaenda wapi sasa?
We. Niache mimi.
Mkeo tena ukome. Unakera wewe.
Yaani unathubutu kuniambia mimi nikome? Utajua nako uko ndani. Natoa utoe. Maanake kama umejua wewe.
Ndio unakuja wapi?
Nakuja wapi wapi vipi yani? Kwani humu kwako humu? Mimi ndio nalipa kodi. Wewe vipi? Yaani huwezi ukaniambia mimi wiki nzima usinipe haki yangu. Kwa hiyo mimi nataka nilenyeto. Mke wangu. Mimi bwana sielewi. Mimi nimesema nataka haki yangu, haki yangu. Sasa utanipa au nipi haki yangu? Wewe.
We. Ngoja.
Kwa hiyo mimi unanifanyia sina maana ni kutoa mahari yangu bure bure tu nipelekeshe hivi hizi hizi, au sio? Mimi unaambia chochote.
We.
Una iriki kunisukuma? Ah, hapo. Wewe.
We una adabu we.
Unaambia mimi
Hebu niache.
mke wangu. Ah.
Hasogea.
Kwa hiyo una
Sogea, hasogea. Sogea. Sogelewe. Sogea. Basi mwanangu, sogea. Sogea. Hasogea. Sogea. Kama sija kuja nacho kimoja tu, usiniite kwa jina langu, niita kwa jina jingine. Sogea, sio jifanye mwanamume shababi ulokamilika. Sogea. Nisipokuja nacho kimoja tu.
kwa hiyo mke wangu unadiriki kunishikia chuma mimi kwa sababu ya haki yangu.
Hasogea.
Yaani amekuwa hayo.
Basi sogei. Sasa unataka haki yako, sogea.
Sasa wewe unataka mimi anipe nani haki yangu kama si wewe?
Mtu gani alikuwa huelewi? Haki unajua?
Mke wangu.
Mtu anaambiwa jambo mara moja huambiwi 11, mwangalie vipi? We. Mtu anaambiwa kitu mara moja unaambiwa 11. Mabuti kama Masai, mwangalie vipi? Sawa. Mambo.
Ah, tupumzike kwanza. Sasa ongea maneno yako. Nataka kuongea. Napenda kuongea.
Nataka unule.
Baga mpenzi wangu, si unajua sasa hivi mimi sina hela.
Ushaanza mambo yako. Jamani, yana Samia huku mmekuja kufanya nini? Mmekuja kuangalia watu tu.
Lakini tumetoka nyumbani tumekula ujue.
Hata kama mpenzi wangu.
Baga sinunulie. Hii sasa sina pesa kuchezea sasa hivi kila wakati baga tu.
Basi urojo.
Urojo pesa nyingine.
Babe.
Haya, tatu.
Haya umekaa hapo ndio nini?
Hamna, mimi siondoki hapa.
Eh?
Siondoki, nishakwambia siondoki.
Uondoke?
Siondoki. Unaenda wapi?
Unataka nini? Unataka nini?
Yaani mimi siondoki. Kama mimi mume hapa leo mimi siondoki.
Kwa hiyo wewe unataka kushindana na mimi, si ndio?
Sijui, lakini mimi nishakwambia siondoki.
Mwehu wewe.
Utajua wewe.
Naomba unipishe.
Siondoki.
Naomba unipishe.
Siondoki, nishakwambia hapa na hutoki leo.
Naomba unipishe. Usikie eh? Mjifanya mjuaje siku hizi eh? Toka.
Kati.
Wow, umefika. Kwanza nguhadi kipenzi changu. Nimekumisi mpaka nauma yani.
Niambie, Mr.
Karibu ndo nyumbani hapa.
Kweli? Poa tu. Poa.
Kule mbali.
Ah, ile
Mbali kule.
Maana mimi nichukue kwanza muonekano.
Sasa angalia wakati wote apita. Ashko mtokeza.
Bado.
Unajifanya hujui eh? Haya, nikuulize, vyombo kushakosha? Fagia kushafagia? We mwehu eh? Haya, nataka sasa hivi rudi ndani. Uchukue fagio, uanze kufagia chumbani, halafu uanzie nje. Umenisikia? Mimi nataka toka sasa hivi, halafu ndio ukitoka sote ili tutoke humo ndani ubaki na mwehu we. Rudi rudi rudi. Sogea. Yes. Tena usinifuate.
Yaani tumefikia huku yani. Yaani mke wangu mimi anataka kunipiga chuma kwa sababu eti nataka haki yangu. Mi hali itanishinda kwa kweli. Wiki nzima hii mimi sijakutana naye kimwili basi. Ila acha tu, nitajua jinsi gani ya kuamua. Haiwezekani, haiwezekani sasa. Na hii tabia imeanza mara hii, kila siku yeye ananiambia kwa sababu yake ya upumbavu. Kata. Okay.
Tena ukome.
Ah, yaani unathubutu kuniambia mimi nikome? Maanake kama umejioa hivi.
Ndio unakuja wapi?
Nakuja wapi wapi vipi yani? Kwani humu kwako humu? Basi ndio unalipa kodi? Wewe vipi? Yaani huwezi ukaniambia mimi wiki nzima usinipe haki yangu. Kwa hiyo mimi nataka nilenyeto. Mke wangu. Mimi bwana sielewi. Mimi nimesema nataka haki yangu, haki yangu. Sasa utanipa au nipi haki yangu? Wewe.
We. Ngoja.
Usiniletee ujinga. Sio tena cut cut cut.
Ngoja naona nanizoea.